Nawaza kama gouverneur alifika na iko na neno, iko na message ambayo alituambia tunapaswa ambia wazalendo, na ndio hii message ambayo mimi nilienda kuambia kule. Na kwa ile message tunapenda kusema kwamba gouvernement vraiment inakubali kukamata en charge wazalendo. Peut-être kuko watu wengine wenye habiko informé, tunasema gouvernement inakubali kukamata en charge wazalendo kwa chakula kwanza. Na kama gouvernement déjà ilishakubali kukamata en charge na inaanza kuonyesha maacte moja, kameme tunapaswa kuféliciter gouvernement yetu kupitia chef de l'État son excellence Antoine Felix Tshisekedi kwa courage yenye konayo na amuru anaonyesha kwa wazalendo. Na pamoja na ile kitu ambayo tunaweza kusema kama tuko naingia mu phase ya identification ya maéléments yetu groupe par groupe. Compte tenu na montant peut-être yenye tunaweza kuwa tuko tunaipewa haitasuffire kwa kukulisha wazalendo kunouer les deux coups de mois, alors peut-être montant itakuwa kidogo, na ndio maana na sisi tulisema kama normalement tuingie identification ya éléments mwa ile magroupe yote ya wazalendo yenye iko hapa. Donc sisi tunasema kwamba ni kitu ambayo watu wanapaswa kuikaa chini entre gouvernement central yenu yenye yetu tuseme pamoja na watu ya FEC. Nasikia hapa ba pétrolier bana accuser, banasema kwamba no, ile franga tuko napatia wazalendo, na sisi tunapenda kusema kwamba ile franga sisi hatuonake, mara mingi tunaonaka baisha kuuzia chakula, sijue kama haiko vile bazalendo weko hapa, hakuna mwenye ona likuta kumkono hivi. Sisi tunapenda kusema hivi, sisi wazalendo tutajicontenter kwanza na ile pesa ambayo l'État anatupatia. Tujicontenter kwanza na pesa ambayo l'État anatupatia. Kuko franga mingi ilipotea mwe masiku ilipita. Kinshasa na délégation na kunya wanasema mafranga mafranga, na ile mafranga utaangalia ni giza. Tuangalie mission ya franga inakuya ni kupunguza mafujo. Tunapenda kusema pia kwa wazalendo wenzetu, hata mabarrières tunapaswa kumaliza mabarrières. Tuko hapa kama tunapenda tuendelee na mabarrières na l'État akate ile franga alisema kama ataanza kutupatia mabarrières ikufe, parce que population ijikute iko en paix. Tusitracasser population. Tunasema kama tuko na sécuriser population na mabiens yake, tusécuriser population, tusiseme neno na contraire yake à la fois. Donc kitu ya kwanza, zile barrières wazalendo wenzetu wako hapa, tunatoka hapa tunaenda ku réunion yetu, tuwaonyeshe franga l'État lituma, tupatie watu wote, kila mtu asupporte kikosi. Hakuna franga ya kupewa unaanza kukulia hapa muvile. Hapana, kama unapewa ile franga kwanza, ile effectif yenye uko nayo utapewa ile franga, ile franga ikulishe watoto ku front, ikulishe watoto ku front, hapana hapa. Ile ndio yenyewe tunapenda kusema na watu tulifanya réunion sisi wazalendo, sababu kuko watu walituaccuser kusema tulifanya réunion. Hatukufanya réunion ya kuharibu nchi, tulifanya réunion compte tenu na sécurité ya ville. Fujo iko mingi mon général, na hatutapenda hivi. Tulikuwa natunga rapport kwa tukupatie kwa ile réunion tuliifanya. Tulipenda kusema hivi, sisi tutaconstituer équipe ya sécurité ya ville ambayo itacollaborer na FARDC. Ile ndio sisi tulipanga. Donc liste ya ndani ile commandement yenye tutatia hapa juu ya kuangalia masasi partout kunalia, hatutapenda ile masasi kulialia un peu partout. Luvuku tulifanya ile réunion, situation hivi iko calme, na tunapenda hapa napo Uvira, donc tufanye vile vile. Fujo Hapa tutakamata maelema ku groupe zote, tunaconstituer kama ni peloton mbili, alors zitakuwa chargé. Sasa ni sasa inalia, tunafuatilia pale, alors tunafunga pale watu, tunapeleka ku bureau de ile njo réunion tuliifanya hapa siku zilipita, rapport yake utaipata ya ile réunion. Alors tunasema kwamba vile vya kule ku FEC, mambo ya FEC vraiment ile tuache kwanza, tuache kwanza ile mambo ya FEC, tuache kwanza, isitusalire. Donc développement aussi iko nécessaire, tuangalie namna batajenga zile barabara, isikuwe argument ya kusema kwamba no juu ya wazalendo ndio maana développement bakufanya Uvira. Kwa hiyo tuwaachie kwanza wafanye ile kazi. Je dis et je vous remercie.